Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Utofauti wa mchepuko na mke halali asiyejitambua. Mke, picha linaanza mume akirudi nyumbani. Mke yuko sebleni na marafiki zake wanajadili kuhusu vikoba au mambo mengine. Mume kapita moja kwa moja mpaka sebleni, katoa salamu, wote wakaitikia. Mke akaendelea na stori zake, wala hajampokea mumewe. Mume akanyosha mpaka ndani. Mke, we Juma, mtoto wake wa kiume, hebu kamtekee maji ya kuoga, halafu mwekee kwenye ngazi za bafuni, na we Ashura mtengee baba yako chakula mezani. Kisha akaendelea na stori za vikoba na mashosti zake. Mume akaoga akamaliza, kasogea mezani, kapakua chakula chake, ugali na dagaa, wamesimama kama msumari wa bati, kaanza kula. Alipomaliza mtoto wao Ashura kama kawaida kaenda kutoa vyombo. Mara marafiki zake mkewe wanaondoka, ndo mke sasa anamsogelea mume kama fuso likiona bodaboda. Mke alivyokaribia tu mume akaanza kufikicha pua, maana kuna harufu ya jasho iliyochanganyika na moshi inasogea mbele yake. Mke akaongea kwa sauti ya juu, we baba Juma, umeniletea kile kitenge na lile dela nilivyokwambia? Mume akageuza kichwa pembeni, maana kuna kaharufu cha dagaa kimetoka kichwani mwa mkewe, huku maneno makali. Kisha akamjibu mume, nimesahau. Mke akakunja sura kisha akajibu mke, he, nilijua tu baba Juma ndo ulivyo, umesahau, umefanya makusudi. Mwanaume humjali mkeo, sijui ukoje wewe. Mume akamtazama kwa hasira, akasonya na kuingia ndani kulala. Mke kakaa sebleni, katazama tamthilia iliyomalizika, kaenda kuoga. Akamaliza, akavaa kanga yake, akalala. Mume usiku hamu imemkamata, mke kagoma, kisa hajaletewa dela. Mume akaomba msamaha, mwisho ndo akapewa uhondo, lakini ili mradi tu, maana hakuna maaba, hakuna nini. We maliza shida yako, lala, na kesho ole wako usilete dela langu na kitenge nilichokuagiza. Sasa hapo nakuja kwa mchepuko. Huyo tulikuwa tunamzungumzia mwanzo alikuwa ni mke. Sasa angalia kwa mchepuko, Allah awasalimishe kwa hili wanaume wote. Mchepuko akamtext mume, baby, pole na kazi, nimekumisi switi, njoo bwana na hamna wewe. Mume akajibu SMS, oh, nakuja baby. Masaa kadha baadaye inasikika sauti ya mtu anagonga mlango. Mchepuko ananyanyuka anaenda kumfungulia. Macho ya mwanaume yanagongana uso kwa uso na mtoto kapendeza, ananukia vizuri, tabasamu mwanana. Oh, wow honey, nimekumisi, anasema mchepuko. Akamkumbatia kwa nguvu, akamtazama kwa mahaba na kumpa busu zito. Kisha akamwambia, karibu ikulu kwako mpenzi wangu. Akambusu tena kwa lipsi zake. Mchepuko akamvua koti taratibu na kupokea briefcase alilobeba au mfuko alobeba wa mumewe na vyote kuviweka upande wa kushoto. Upande wake wa kulia akautumia kumwekea mkono begani mumewe huku akiendelea kujibebisha. Akamsifia mume wake huku akijichekesha kimahaba. Unapendeza sana dia. Hawajaniibia kweli, maana unavyokupenda na jinsi ulivyopendeza, nina wivu na wewe. Mume akajichekesha, hahaha, hamna darling, hakuna wa kukuibia. Akamsogelea na kumkumbatia kwa nyuma, akambusu huku akiendelea kufurahia ile harufu safi ya manukato itokayo mwilini mwa mchepuko wake. Mchepuko bwana, acha tu, akiongea kama mtu mwenye mafua, kisha akamtazama kinyumenyume na kumfikicha pua. Wakachekeana na kukimbizana mpaka chumbani. Wakafika hadi chumbani. Mchepuko akamsukumiza kitandani mumewe. Taratibu akaanza kumpa busu zito huku akimfungua vifungo vya shati. Mchepuko, pole na kazi za uchovu darling, akazungumza huku akimuongezea mabusu mengi mengi kuanzia kwenye lipsi mpaka kifuani. Alivyomaliza akashuka chini ya kitanda na kumvua viatu na suruali. Kisha akauliza, nikufanyie masaji kwanza au tukaoge tu sweet? Mume, twende tukaoge, leo sijachoka sana. Mchepuko, oh, njoo nikubebe baby. Mume, ah, nakubeba mimi darling.
Akaongea huku akimnyanyua na kwenda naye bafuni. Yaani kilichofanyika bafuni hata mimi sijui, maana walifunga mlango na huko ndani sikusikia chochote. Wakatoka bafuni huku akiwa na furaha ya ajabu. Mume akafutwa maji huku na yeye akimfuta mchepuko wake. Kisha mume akavalishwa bukta nyepesi na t-shirt nyepesi, huku mchepuko akiwa amevaa nguo ya ndani na mtandio mwepesi kwa nje na sidiria. Wakashikana mikono mpaka dining room. Na mchepuko akamketisha mume wake kwenye kiti, akambusu shavuni na kumwambia, subiri nitenge chakula kipenzi ili tuanze kula. Baada ya dakika mbili baadaye akawa ametenga chakula vizuri, chakula kilichopambwa kwa vyakula mbalimbali, juisi, maji ya baridi na matunda. Kazi iliyobaki ilikuwa ni kula, kulishana, kunyweshana, huku wakipigishana stori mbalimbali za hapa na pale zilizopamba chakula chao kwa tabasamu na furaha. Hali iliyomfanya mume asahau kelele za bosi wake kazini, shida ya foleni na usafiri wa Dar es Salaam na matatizo yote ya kifamilia. Wakati wa kulala ulipofika, mechi iliandaliwa vizuri na kwa ubunifu mkubwa. Nachokumbuka ni kwamba walishusha mapazia, ndio maana sikuweza kuona kilichoendelea. Baada ya mechi, mume alichoka, alikuwa hoi, huku wote wakiwa wamefurahia tendo la ndoa siku ya leo. Mchepuko kwa sauti ya kudeka akazungumza, "Darling, halafu kodi yangu ya nyumba inakaribia kuisha na yule mdogo wangu naye anatakiwa ada ya chuo." Akizungumza huku anapapasa kifua na mume paja paja akamwekea maeneo rasmi. Mume naye kwa upole akajibu, "Mule kwenye briefcase kuna hela, utajichukulia kiasi unachokipenda mpenzi wangu." Akambusu huku akiendelea kushikashika nywele za mchepuko wake. Mchepuko, "Oh, Riri, asante sana baby," akazungumza kwa furaha huku akimkumbatia kwa nguvu. Na usiku wa leo ukaisha hapo. Akasahau hata kurudi nyumbani na simu ilizimwa. Na hiyo ndo sababu jana mumeo hajalala nyumbani. Akirudi hana hamu ya kulala wala kula wala kupiga stori na wewe. Kuna nyakati mnalalamika wanaume zenu hawawajali, hawawapendi, wana michepuko, wanawadharau, lakini unasahau kuwa hayo yote uliyasababisha wewe mwenyewe. Ukianza kujipenda wewe mwenyewe, basi lazima utakuwa msafi. Unajipendezesha ili kumvutia mumeo. Ukijitambua, basi lazima utajikuta unajua nguvu yako ya ushawishi iko wapi na utatazama kutumia ili kumvutia mumeo. Unaweza kulalamika mumeo kapewa limbwata na mchepuko, kumbe sio limbwata, ni mwenzako mjanja katumia nguvu yake ya ushawishi na kumfanya mumeo asahau njia ya kurudi kwao. Makosa makubwa yaliyomo ndani ya hii story: kauli, maneno, kujali, muonekano, mvuto, usafi, mahaba, ubunifu, utundu, ujanja, ustadi kwenye tendo la ndoa, mapishi bora, uandaaji wa chakula, kusifu na kuhudumia kwa unyenyekevu. Iba utundu huu basi ili na wewe ujitambue. Kwangu mimi kwa leo ni hayo tu. Basi usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza kila siku na uweze kurekebisha ndoa yako. Asante na karibuni tena.